Haya, tunaendelea inshallah katika aya 47. Anasema walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Lau au usije ukawasibu msiba ukawafikia jambo, an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim, hayo mambo yenyewe yatawafika kutokana na vitendo vyao wenyewe, mikono yao iliyotanguliza. Ya nini qaddamat aydihim? Kutokana na vitendo vyao wenyewe viovu. Halafu inapowafika jambo na adhabu au maangamizi, fayaqulu, akasema rabbana, ya Mola wetu, laula arsalta ilaina rasula, lau ungelituletea mtume, hukututumia mtume sisi, fanattabia, tukafata ayatika, aya zako, ishara zako, wanakuna minal mu'minin, na tukawa miongoni mwa waumini. Hakuna fursa hiyo. Mitume wamekuja, maonyo wamepewa, wamesoma ibra, wamepata mafunzo kutokana na yale wafika kabla. Hakuna hoja yoyote isipokuwa i'tiraf sayyidul adilla. Ku'tarif na kukiri ni dalili iliyokuwa madhubuti kuliko dalili zote. Wenyewe watakisema naam, tumefanya kosa hili. Falamma jaahumul haqqu min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sihrani tadhahara wa qalu inna bikullin kafirun. Falamma jaahumul haqqu min indina, ilipowajia haki kutoka kwetu. Sawa, Mwenyezi Mungu anasema kuhusu kaumu wale walioadhibishwa, laula falamma jaahumul haqqu min indina qalu, walisema nini? Laula utiya mithla ma utiya Musa, kwa nini basi hatukupewa kama alivyopewa Musa, fimbo ya miujiza kuonesha ne mkono unawaka moto. Hala tayib, swala sasa, hao waliopewa yote hawajakufuru Firaun na watu wake, si wameletewa zote hizo? Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl, wafuasi wake waliokuja, waliokuwa kina Firaun na watu wake walipoona yote haya na waliogopa wakatishika, na hata hivyo hawajafuata. Awalam yakfuru, hawajakufuru, hawakuyakataa bima utiya Musa, yale aliyopewa Musa, naam waliyakataa min qabl, wakati wao walipokuja zama zao. Qalu, walisema nini wao? Qalu sihrani tadhahara, hawa wachawi wawili wakikaa wakisaidiana, kila mmoja anamsaidia mwenziwe. Walisema nini? Qalu sihrani, wachawi wawili, tadhahara. Waqalu, na wakasema inna, hakika sisi, bikullin, wote hawa kafirun, tunakataa, tunakataa, tuwafati. Kwa nini? Kwa haja zao, wanataka kuendelea katika ufalme wao. Firaun anataka kuendelea katika uungu wake, astaghfirullah, kujipaka wakubwa mala min qaumi Firaun, watu wakubwa waheshimiwa, wanataka kustarehe katika, kwani hao wote hao walikuwa chini ya Firaun walikuwa wajui kama yeye Mungu, lakini wanaona maslaha yao yapo. Maslaha aina mbili, maslaha ya kwamba zile starehe wanazokuwa na Firaun katika Makipti hawa watayakosa, na maslaha ya pili kwamba ni kuondoka katika dunia starehe iliyowalevya kwenda katika dunia ya kuja kuuliwa na kuadhibishwa kama alivyofanya mkewe Firaun alivyomuua. Haya, halitaki hilo, halitaki, kwa sababu waqala rajulun mu'min min ali Firaun, mtu mu'min katika ali Firaun alisema, mnamua mtu kwa kusema Rabbi Allah. Tabi kwa maneno yake kweli, ikiwa maneno yake uongo, fa alayhi kadhibu, ikiwa uongo na akae na uongo wake. Taib, ikiwa maneno yake kweli, yusibkum, yatakufikeni yale yaliokuahidi. Kwa nini hamufuati? Kaficha, yaktumu imanahu, anaficha imani yake, lakini hajaogopa kusema mbele ya Firaun.
Sema la, huyu mwongo nini, hajapewa utume, mwongo, mchawi. Na kitu cha mwanzo analokimbilia kutaka kumpinga mtume wote, asema mchawi. Katika kila kaumu, mwandazimu, mchawi, mwongo, haya ndo wanaozuliwa. Subhanallah. Na ilhali yote wanaamini kwamba yote haiwezi kuwa. Uchawi mnaujua uchawi haujawa kama hivi. Watu wa Firauni sasa unajua uchawi, walikusanya wachawi wote, wakasema wachawi wenyewe wakubwa wasema huu si uchawi, wakaanguka wakasujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kutaka kujitoa kimasomaso, hawataki kufuata. Sasa kauli hii anasema Mwenyezi Mungu ya aya 48 alipoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kamshushia Qur'an, na kutoka kwa Mwenyezi Mungu makafiri walisema laiti yeye Muhammad angelipewa miujiza ya kuonekana, kapewa fimbo ya kuonekana, kapewa mkono kutoa kumetameta, kutengeneza ndege kama udongo tu akafinyanga, akamrusha akageuka ndege, kuponesha wakoma, kuhuisha mauti biidhnillah, tabani yote kama Isa na Musa. Haya yote yalifanywa watu na hata hivyo hawajaamini wengine. Hawa wanataka wapewe kitu cha kuonekana kama fimbo ikatupwa ikageuka joka. Taib, anataka hivyo hao kama alivyopewa Musa, na kichabu cha kuteremka mara moja kama Taurati. Na hali hao walimkataa Musa na ishara zake, walikataa wakapinga, au sivyo? Kama hivi leo wanavyomkataa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo na wale walimkataa, isipokuwa wanatafuta nini? Wanatafuta sababu. Wanajua ukweli kwa maneno haya, kama alivyosema Walid al-Mughira, maneno yana utamu, maneno yana hikma ndani yake. Wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi, yako juu kabisa, wala hakuna chochote kitachoweza kuja juu yake, la yu'la alayhi. Wakakiamini kitabu hichi kwamba ni kitabu maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini hawajataka kukifuata. Wanajua lakini hawajataka kufuata. Na wale watu wa Musa walipopewa yao ya dhahir nao walikataa, itakuwa nyie si mtapinga hivyo hivyo. Qalu sihrani tadhahara, wachawi wawili wanasaidiana waqalu, wakasema inna bikullin kafirun, wote wawili tunakataa. Aya 49, qul fa'tu bikitabin min indillahi huwa ahda minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin. Nyie mnakataa kitabu hichi. Tayib, qul, sema Muhammad, fa'tu bikitabin min indillah, nyinyi basi kileteni kitabu chenu, hayo miungu mnayoabudu nyinyi, leteni kitabu min indillah, kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu. Huwa kitabu hichi ahda minhuma, iwe vina uongofu, vyenye kuongoza zaidi kuliko vyote hivi viwili. Ili nini? Attabi'uhu, tukifuate. In kuntum sadiqin, kama nyinyi mnasema kweli nyie, leteni basi kitabu katika hayo madai yenu. Sisi tunasema ni uchawi, leteni nyinyi mlikuwa si uchawi. Kathira ma yuqarinu Allahu baina al-Taurat wal Quran, mara nyingi utaona Mwenyezi Mungu analinganisha baina ya Taurat na Quran. Qul man anzala alkitab alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas, sema nani alishusha kitabu alichokuja nacho Musa ambacho ndani yake mna nuru na hidayah kwa watu. Halafu wakati ukiendelea na hayo utaona wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, na hichi kitabu tumekiteremsha chenye baraka.
Na mara nyingi aya ngapi tunasema hii? Aya 49 eh? Qul fa'tu bikitabin min indillahi huwa ahda minhuma min alqur'ani wat-taurati, eh? Kwa sababu hapa kisa kinaeleza habari ya Musa, Taurati, na alafu mara ikaingia habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa leteni kitabu chenye hidaya zaidi, chenye uongofu zaidi kuliko hivi viwili, Taurati na nini na Qur'ani. In kuntum sadiqin, kama nyinyi mnasema kweli. Fa in lam yastajibu, ikiwa hawakuitikia, fa in lam yastajibu laka, ikiwa hakuitikii wewe Muhammad, fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Naam, wafate maamri ya Mwenyezi Mungu, wanayajua wanayakataa, basi wanafuata pumbao zao, wanafuata pumbao lao tu, hakuna jingine, matamanio yao, hawa nafsi. Ujue kwamba fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, ya hivi au hivi, ha? Waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah, ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayefuata pumbao lake bila ya huda, bila ya uongofu, min Allah, kutoka kwa Allah. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Watu aina hii wote ni madhalim, na Mwenyezi Mungu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu hatawapa hidayah kabisa kaumu ya madhalim. Inatosha kwa leo hapa, tusimame katika aya 50, tutapitia tena kesho inshallah kidogo, alafu tutaendelea aya inayofuatia inshallah. Hadha wallahu a'lam. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم بارك لنا، اللهم احفظنا، اللهم الطف بنا واحفظنا المسلمين، اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا.